Serikali imeimarisha miundombinu mbalimbali ndani ya Mji wa Serikali Ihumwa unaojengwa Jijini Dodoma unaotarajiwa kuisha hivi karibuni kwa ajili ya wizara zote zikiwemo ofisi mbalimbali za kibalozi. Akiongea na Maelezo TV, katibu wa kikosi kazi cha kuratibu mpango wa serikali kuhamia Dodoma, Bwana Mesha Kibandawe, amebainisha utaalamu wa miundombinu hiyo.
Wenzetu wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Dodoma, yaani DUWASA, wanatekeleza ujenzi wa tanki la maji lililopo nyuma yetu ambalo litakuwa linachukua ujazo wa lita milioni 1. Ziko huduma nyingine za umeme ambazo zimeendelea kuwekwa na wenzetu wa TANESCO. Nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu kuwapongeza sana wenzetu wa shirika la umeme Tanzania. Tayari wameshasambaza umeme kilomita 15 ndani ya mji wa serikali, na hivi tunavyozungumza kila wizara imekuwa connected na umeme na maeneo mengine yote yamewekwa umeme. Kwa hiyo hatuna tatizo la umeme ndani ya mji wa serikali. Hivyo hivyo kwa wenzetu wa barabara. Wenzetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma wamefungua barabara ili kuwezesha ujenzi huu kufanyika kwa ufanisi. Umbali wa kilomita 39 ndani ya mji wa serikali. Lakini wako wenzetu wa TTCL kwa ajili ya kuwezesha mawasiliano ya TEHAMA ndani ya mji wa serikali. Ili kuwezesha miundombinu ya mawasiliano ya TEHAMA imepita kwenye nguzo za umeme. Nao kazi hiyo imeendelea vizuri sana.
Kwa upande wa miundombinu ya barabara, ili kuhakikisha hakuna msongamano wa vyombo vya moto ndani na nje ya mji wa serikali, ikiwa ni pamoja na jiji la Dodoma kwa ujumla, zimejengwa barabara mbadala katika eneo hilo.
Wenzetu wa TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, tayari wameanza maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Outer Ring Road itakayopita nje ya mji wa Dodoma, ambapo yenyewe itapita pembeni ya mji wa serikali hapa eneo hilo la Mtumba. Nayo itatoka hapo, itakuwa ni barabara ya pande mbili, dual carriageway, itakuwa inatoka hapo inakwenda mpaka barabara inayokwenda Arusha, eneo la Veyula. Ikitoka pale itakwenda mpaka eneo la Nala, barabara inayokwenda Singida. Na ikitoka pale itazunguruka mpaka eneo la Matumbulu, barabara inayokwenda Iringa. Lakini tutakuwa na hiyo barabara Outer Ring Road ambayo inapita nje kilomita 17 nje ya jiji la Dodoma, ili pamoja na kupunguza msongamano, lakini kuwezesha mawasiliano ya barabara yawe katika hali ya ufanisi zaidi. Na hii barabara inayoizungumza Outer Ring Road itakuwa na urefu wa kilomita 110.
Aidha, huduma mbalimbali za kijamii zinaboreshwa kwa manufaa ya wananchi wote.
Lakini pia tutakuwa na huduma nyingine za kijamii ndani ya mji wa serikali. Ziko vituo vya polisi, ziko kumbi za mikutano, ziko recreation center, zipo huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zinarahisisha mawasiliano na huduma nyingine kwa wananchi, wale wanaozitumia kwa maana ya wananchi pamoja na watumishi wa serikali. Dhumuni yetu ni kuwa ujenzi huu utakapokamilika tuwe na mji wenye mandhari ya kuvutia utakaotosheleza mahitaji ya serikali, lakini pia utoaji wa huduma kwa wananchi.